Ya mtazamaji na msikilizaji, ni chaneli yako pendwa ya Bruno Kisubi. Eba, ni moja kwa moja nikupe vitu ambavyo vinajiri na tunazidi kuwapa ongera wale wote mastaa ambao wamejikita katika tuzo ya Recot Award ambayo imejiri ndani ya 2022 mwezi wa 12 muda wote ule. Tuwape ongera mastaa kibao ambao wamejikita na wametolewa katika orodha hiyo ni wengi sana. Bani upande wa uimbaji wana hip hop tunawapa hongera sana, maazi ya densi, maazi ya rumba. Ukiangalia moja kwa moja mashuta, maproducer, ma queen video. Ni kwamba kitu kama hichi kimetengeneza falsafa fulani na future mojawapo ya tunzo hii ambayo imekuja kuitwa Recot Award, ambayo imechukua wingi wa watu ili kuweza kila mtu aonekane kwamba naye anaweza, na yule ambaye aliweza kuonesha uwezo wake katika video zake alipokuwa kwenye video, yule aliweza kuwa dancer, aliweza kuwa producer, akaandaa vitu vyake vizuri, vionjo vitamu vitamu. Basi hivyo ndio vinakwenda kuangaliwa moja kwa moja. Na wewe ambaye umejikita katika orodha hii, basi umezidi kupewa hongera na channel ya Bruno Kisubi imekupa hongera sana. Tunawapa hongera na mashabiki wanazidi kutegemea kwamba utatoa vitu vizuri. Ni kwamba tunzo hii imejikita katika watu mbalimbali, watu wenye uzito mkubwa kama ulikuwa hujui. Cha kwanza ni kwamba ya tunzo hii ni moja kwa moja imejikita katika vipengele tofauti. Kama ulikuwa hujui, ni cha kwanza ni mwimbaji bora wa mwaka, mwana hip hop bora wa mwaka. Kama ulikuwa hujui, moja kwa moja hapo kuna shooter bora wa mwaka, kwenye video bora wa mwaka, video bora ya mwaka ya, na utaangalia upande wa kina dada ambao ni waimbaji wazuri sana wale, anatafutwa mmoja mbora wa mwaka. Basi vipengele ni vingi sana, producer, waandaaji mbalimbali, yani tunzo ambayo imejikita katika vitu na vipengele tofauti. Basi mtazamaji na msikilizaji, channel yako hii ambayo imejikita na kukujuza pia vile vile na kuzidi kuwapa ongera wote walioweza kutoka katika kundi hili. Recot Award ni tunzo inasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki kuangalia nani atakuwa ni shooter bora wa mwaka, producer bora wa mwaka, mwimbaji bora wa mwaka, mwana hip hop bora wa mwaka, queen video bora wa mwaka au video bora wa mwaka. Upande wa uigizaji na comedy kama kawaida wote wanasubiriwa tunzo hizi za Recot Award. Kipi kinachosumbua na kipi kinachojiri? Ni kwamba vipo vitu ambavyo watu wanakwenda kupata mkanganyiko fulani, kupata mshangao. Ni moja kwa moja ni baada ya kujikuta wapo waimbaji ambao wamefanya vizuri nje ya mtandao na wapo waimbaji ambao wamefanya vizuri ndani ya mtandao. Wapo wale ambao wametrendi na kusikika sana nje ya mtandao, ina maana kwamba hawana mashabiki wengi kivile na hawana mvuto mkubwa ndani ya watu. Sababu gani? Ni kwamba unaweza ukajikuta wewe kimtandao followers wako wengi au mafans wako wengi, mara nyingi sana wanakuwa wanaikosa bando, na hiyo inakuja kujikuta wengine watakosa tunzo hizo baada ya kukosa support kama hiyo ambao wameweka kura zipigwe ndani ya nini, njia ya mtandao. Hiyo moja support imekwenda tofauti, na wapo wengine ambao watajipatia kwa sababu kwamba mafansi wao muda wote wapo kimitandao zaidi. Ni kwamba ni tuzo ambayo zimejikita kuwapa support wale ambao wako ndani ya mitandao, na wale ambao wako nje ya mitandao huenda wakazikosa nafasi hizo, huku nao wakiwa na trend, wakiwa wanafanya vizuri zaidi. Mantiki ni kwamba unaweza ukajikuta wewe kama vile mwimbaji umetrend nje ya mtandao, huku mafansi wako ambao wako na wewe sana big up wanaweza kukupa hizo kura ni wale watu ambao hawako kimitandao kivile, na ukajikuta upande wa ndani ya mitandao huna nafasi. Bwana, hapo maandalizi kivile watu wamelalama sana, hususan kama vile watu wazima wazee ambao waliendelea kuzisikia nyimbo mbalimbali na kuona maigizo mbalimbali na kufuatilia kazi na video mbalimbali. Wao wamelalama kwamba kura zingeliwekwa wazi, zikawekwa vijiboksi fulani pale ili mtu aandike kwamba anamhitaji fulani na mkubali fulani, ndipo watu wale ambao wanahusika na bodi kuu ya ukaguzi wa tunzo hizo za Recot Award waweze kutupa nini, kutupa taswira kwamba yupi bora, na pale ndipo wangeangalia kwamba kumbe nje ya mtandao wapo watu ambao wana focus kubwa na wana mvuto mkubwa na wanakubalika, tofauti na wale watu ambao wapo Ndani ya kimtandao. Hiyo imekuja changamoto kubwa kwa kila idara, mpaka sasa inazidi kusumbua watu na kujiuliza kweli wale ambao wana trend nje ya mtandao watapata nafasi? Ni kwamba kwa sasa hivi kabisa hawana nafasi, kwa sababu wao mafans wao wote ni watu ambao wanajikita ndani ya mtandao, na wao ambao hawana mvuto kama huo kimtandao, mafans wao wote wamejikita wako nje ya mtandao. Moja kwa moja hizo ni comment, na sijui wewe kama vile mtazamaji na msikilizaji, na we tupe comment yako ili tuweze kusukuma gurudumu hili. Bwana, karibu kwenye channel yako. Huo imekuwa ni vuta ni kuvute ndani ya watazamaji na wasikilizaji. Asante.